Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Januari 5, 2023 siku ya Ijumaa, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia kwa kina gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele kwenye habari zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema uchakavu wa kituo cha polisi wazusha hofu kwa wananchi. Hiyo ni habari kabisa kwenye kurasa za mbele za gazeti lako la Mwananchi. Uchakavu wa kituo cha polisi wazusha hofu kwa wananchi. Lakini bei ya vifaa vya shule za paa. Bei ya vifaa vya shule za paa, wauzaji wazazi ni vilio. Bei ya vifaa vya shule vya paa, wauzaji wazazi ni vilio. Lakini mtandao hatari wa dawa za kulevya kupitia baharini. Mtandao hatari wa dawa za kulevya kupitia baharini. Hiyo ni gazeti la Mwananchi. Na kuna habari mtandao wa hatari wa dawa za kulevya kupitia baharini. Lakini tukiachana na habari hiyo ya mtandao wa dawa za kulevya, tuangalie kuna habari inayosema kilio kupata tume huru ya uchaguzi. Kilio kupata tume huru ya uchaguzi. Lakini Gambo wataja kiini mgogoro Arusha. Gambo wataja kiini cha mgogoro wa Arusha. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi kwenye kurasa za mbele, tuangazie sasa gazeti lako la Mwanahabari. Kwenye gazeti la Mwanahabari na lenyewe kwenye kurasa za mbele inaanza na habari inayosema mkutano wa vyama vya siasa, Dr. Biteko apongeza jitihada za Rais Samia. Mkutano wa vyama vya siasa, Dr. Biteko apongeza jitihada za Rais Samia, asema amekuwa mfano kitaifa na kimataifa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini Masauni awataka wananchi kuwa na imani na serikali yao na jeshi la polisi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini kuna habari inayosema Dr. Samia atengua uteuzi wa Mjinja kamishna wa petroli na gesi. Lakini joto pwani la vunja rekodi, wataalamu waeleza athari zake kiafya. Lakini waziri Ummy akutana na wadau kujadili kitita cha mafao. Waziri Ummy akutana na wadau kujadili kitita cha mafao. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari inaandika Yanga yashindwa kutamba mbele ya KVZ. Yanga yashindwa kutamba mbele ya KVZ. Rais wa Yanga afanya mazungumzo na rais wa PSG nchini Ufaransa. Huyo ni Engineer Hersi Saidi afanya mazungumzo na rais wa PSG Ufaransa. Lakini kamati ya hamasa timu za Taifa Stars yaundwa. Kamati ya hamasa timu ya Taifa Stars yaundwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Na tukiachana gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo, tuangazie gazeti lako la Dira. Kwenye gazeti la Dira ya Mtanzania inaanza na habari inayosema SMZ yavuka malengo sekta ya elimu. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yavuka malengo sekta ya elimu. Lakini raia wa kigeni afutwa kazi akitetea kodi ya Tanzania. Raia wa kigeni afutwa kazi akitetea kodi ya Tanzania. Miaka 12 sasa anafuatilia haki yake mahakamani. Taasisi ya ukaguzi wa fedha ya baini mabilioni ya kodi kukepwa, kumradhi anasema kukopwa na kampuni hiyo ya bia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Lakini naibu waziri nishati akutana na kampuni za ETDCO na TCPM. Huyo ni naibu waziri akutana na kampuni ya ETDCO na TCBM. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Lakini kuna habari inayosema UNHCR yapanda mlima Kilimanjaro kusaidia watoto wakimbizi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Dira. Bodaboda marufuku kubeba watoto wa miaka 9. Bodaboda marufuku kubeba watoto wa miaka 9. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Dira. Lakini kwenye michezo, gazeti la Dira linatuletea habari inayosema Mbwana Samatta aripoti kambini Taifa Stars Misri. Huyo ni Mbwana Ali Samatta aripoti kambini Taifa Stars Misri. Waziri wa michezo aunda kamati ya hamasa timu ya taifa. Waziri wa michezo aunda kamati ya hamasa timu ya taifa. Lakini yumo Baba Levo, Mwijaku na Bongo Zozo. Hiyo ni kamati ya hamasa. Yumo Baba Levo, Mwijaku na Bongo Zozo. Wadau wa soka wapigwa na kitu kizito watofautiana.
Huyo ni waziri wa michezo sasa aunda kamati yake, lakini yumo Baba Levo, Mwijaku na Bongo Zozo. Wadau wa soka pigwa na kitu kizito watofautiana. Lakini kuna habari inasema Yanga KVZ hakuna mbabe. Yanga na KVZ hakuna mbabe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na gazeti la Dira, sasa tuangazie gazeti lako la Wamachinga. Gazeti la Wamachinga linaanza na habari inayosema Masauni asema polisi litamdhibiti mhalifu yoyote bila kujali nafasi yake. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini wapotoshaji wavamia Machinga Kariakoo. Wapotoshaji wavamia Machinga Kariakoo, waingilia kati kusambaza uongo dhidi ya mchakato wa ulinzi na usalama wa mali za Wamachinga. Lengo lao ni kuchonganisha serikali ya mkoa na Kawaso kwa kuwatumia wanaharakati uchwara. Maandiko yao ni uongo. Kawaso yaendelea kutoa elimu juu ya michango ya ulinzi na usalama wa mali za Wamachinga. Hiyo ni habari kwenye kurasa wa Wamachinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Biteko, Rais Samia amekuwa mfano kitaifa na kimataifa, astawisha wa demokrasia. Huyo ni Dr. Biteko asema Rais Samia amekuwa mfano kitaifa kimataifa, ustawishi wa demokrasia. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini tukiangazia sasa kwenye kurasa nyuma, kurasa za michezo na burudani, gazeti la Kula Machinga linaandika robo finali Mapinduzi Cup kumenoga, Simba Yanga Singida zote ndani. Simba Yanga Singida zote ndani. Lakini rais wa Yanga Engineer Hersi ateta na rais wa PSG Ufaransa. Lakini Yanga KVZ watoka suluhu bila bila kombe la Mapinduzi. Usajili Bongo, Yanga Simba Azam moto unawaka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Na tukiachana gazeti la Wamachinga tuangazie gazeti lako la Habari Leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema Masauni, hali ya usalama shwari. Huyo ni Masauni anasema hali ya usalama ni shwari. Lakini miundombinu ya shule kuondoka na vigogo. Miundombinu ya shule kuondoka na vigogo, hiyo ni habari ukurasa wa 4. Huku bodi ya mikopo yaongeza viwango mikopo ya wanafunzi diploma, hiyo ni habari ukurasa wa 3. Muswada wa uchaguzi watuliza wanasiasa, wasema umepatia ufumbuzi matakwa yao. Biteko asema ni mwanzo na maridhiano ya nchi, hiyo ni habari ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini sukari ya nje kuingia nchini mwezi huu. Sukari ya nje kuingia nchini mwezi huu, hiyo ni habari ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini tukigeukia kwenye michezo, gazeti la Habari Leo linaandika Ndidi nje Afcon Ivory Coast, hiyo ni habari ukurasa wa 22. Mgunda aipa 5 Simba Queen. Mgunda aipa 5 Simba Queen, hiyo ni habari ukurasa wa 23. Timu za taifa kupigwa jeki. Timu za taifa kupigwa jeki. Benchikha achekelea kiwango cha Simba Zanzibar. Benchikha achekelea kiwango cha Simba Zanzibar. Hersi apeleka soka la Afrika Ulaya. Hersi apeleka soka la Afrika barani Ulaya. Hiyo ni habari ukurasa za ndani za gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana sasa na gazeti la Habari Leo kwenye kurasa za michezo, tuangazie gazeti lako la Nipashe. Na gazeti lako la Nipashe linaanza na habari ukurasa wa 5. Inasema mabosi wa mikoa madedi kitanzini miundombinu ya shule isiyokamilika. Lakini Karume ataja siri ya wawekezaji kukimbilia Zanzibar. Watofautiana hiyo katika mkutano wa vyama vya siasa, watofautiana na wakurugenzi kusimamia uchaguzi ujao. Watofautiana na wakurugenzi kusimamia uchaguzi ujao. Familia yalalama kutambulia patupu. Kifo cha mtaalamu hospitali. Familia yalalama kuambulia patupu. Aliyefariki akitibu wagonjwa wa Maabagi, mwanawe aliya mkopo kiduchu chuo kikuu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kizimbani kwa mashtaka ya kumwingilia mbuzi. Mtu mmoja apelekwa kizimbani kwa kumwingilia mbuzi. Ukisikia haya ndo kistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Kizimbani kwa mashtaka ya kumwingilia mbuzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Nipashe linaandika Mauya afunguka Yanga ikitoa dozi. Mauya afunguka Yanga ikitoa dozi. Benchikha kicheko kiwango cha Simba. Kocha huyu pia atamba atamkabili APR. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Majira. Kwenye gazeti la Majira na lenyewe kuna habari kubwa zilizopewa kipaumbele linaanza na habari inayosema wafanyakazi wa UNHCR wasaka fedha kununua vifaa vya kuzuia radi. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Bodi ya nyama yatoa elimu ya onya wanaochezea nyama. Hiyo ni habari ukurasa wa 17. Lakini idadi ya vifo Vya tetemeko nchini Japani yafikia 73. Hiyo ni habari ya masikitiko huko Japani. Lakini katika makala tangawizi si kiungo tu ni tiba pia. Katika makala tangawizi si kiungo tu bali ni tiba. Hiyo ni habari ukurasa wa 14. Lakini Masauni nchi shwari chini ya Rais Samia. Huyu ni Waziri Masauni asema nchi ni shwari chini ya Rais Samia. Wana CCM Ilala wapewa mbinu ya kushika dola. Viongozi wa vyama vya siasa wafunguka Dar es Salaam. Hiyo ni habari kwa kina ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Na kwenye michezo, gazeti la Majira linaandika Stars kutesti mitambo dhidi ya Misri Jumapili. Stars kutesti mitambo dhidi ya Misri Jumapili. Kamati ya hamasa yaundwa, fedha zaongezwa AFCON. Lakini kuna habari kubwa ambayo imevunja vichwa vya habari kwenye michezo ni Engineer Hersi kukutana na rais wa PSG. Lakini Simba APR mechi ya kinidhamu leo. Simba na APR kukutana leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Majira, tuangazie gazeti lako la Jamvi la Habari. Yenyewe inaanza na habari ukurasa wa mbele inayosema Dr. Samia anastawishi demokrasia nchini. Huyo ni Biteko asema Dr. Samia anastawisha demokrasia nchini. Lakini fursa tele kwa Tanzania migodini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Jamvi la Habari ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.